GL-MARSH Pool, angalia bana, angalia, angalia, mulikisha kwanza pale. Ona vile hapa kunapendeza. Hapa wajamaa tuko Karen. Tuko Karen, tena Karen ya red soil, sio ile ya black cotton. Tuko kwenye red soil. Hapa ndio manyumba zinatoka 150 million to 200 million.
Wacha wewe. Wacha wewe.
Sasa Marshpool, unajua hatuishi huku.
Aha.
Unapata hiyo point?
Napata hiyo point kabisa.
Lakini mimi nataka nikuhakikishia kwamba kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala,
Aha. Hana wataalam.
mwaka ujao tutakuwa tunamiliki jengo hapa ndani.
Takabara Amin. Amin. Amin.
Tutakuwa tunamiliki jengo hapa ndani na tumiliki kwa black cotton, tunaimiliki kwenye red soil.
Jengo hapa ndani. Wacha wewe.
Huku kwenye red soil ndo kuna waheshimiwa wa nguvu wanaishi.
Aha.
Wakina Wetangula, wakina Raila Amolo Odinga, watu wa nguvu kama wakina Tom Okundi. Unapata pointi?
Napata point.
Watu wazito, eh? Hapa kuishi watu ambao unajua kuna Karen mara mbili.
Okay.
Karen ya black cotton huko unaweza kunegotiate mpaka 20 30 million.
Wacha.
Hapa kama una 150 mic kuendelea hauwezi kuwa na nyumba pamoja na shamba.
Aha.
So mimi ninasema hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anapeana mali, ndiye anapeana uongozi.
Hana wataalam. Nani anapeana? Aha.
Mwaka ujao nitakuwa na miliki jengo hapa ndani.
Aha. Inshallah. Angalia mandhari shehe.
Ona mandhari.
Angalia mandhari, subhanallah.
Angalia mandhari. Eh?
Angalia mandhari.
Eh?
Angalia mandhari. Wacha kwanza nichukue na nje mandhari.
Ehe. Aha.
Angalia mandhari. Wewe wewe mamangu mzazi tena.
Aha. Aha. Ah.
Huku kote shehe.
Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.